Leo nimetimba pande za Chang'ombe mguu kwa mguu ya kuja kuona baadhi ya wasanii wana mawili matatu ya kujieleza katika kipindi chetu cha mguu kwa mguu. Ya kwanza atajitambulisha anaitwa nani, alafu kisha atajieleza. Karibu.
Ya, mimi naitwa kwa jina naitwa Geoffrey John Nduli, asili ya jina la kisanaa mara nyingi wanapenda kutumia Kibandula, ndio jina langu maarufu la sanaa, jina la kazi. Kazi.
Sawa. Na wewe bwana?
Mimi kwa majina naitwa Shomari Rashidi Asmani Kipira.
Kipira.
Majina la sanaa natumia Kipira.
Sawa sawa.
Ya.
Sasa mmevutiwa na nini hasa mpaka mkaamua kujiunga katika mambo ya sanaa za maigizo?
Cha kwanza labda ningeanza kuzungumza kwanza, cha kwanza sanaa iko ndani ya damu. Cha kwanza hiyo, kwa sababu sanaa nimeanza tokea nikiwa mdogo darasa la 4. Kwa hiyo ilikuwa ndani ya damu. Sema kikubwa zaidi ambacho nilichelewa kutokana na familia yangu ilikuwa nasema ilikuwa napenda, lakini ilikuwa haikunisupport kivile, kwa sababu walisemaga kwamba bwana sanaa ni mambo ya kiuni. Lakini kadri siku zinavyokwenda na mimi tayari nishapata ufahamu na kujielewa. Sasa hivi nikaona kwa nini nachelewa sehemu gani wakati naweza kufanya, kwa nini nisifanye? Kwa sababu nikiona wenzangu ambao kwenye mitandao wanafanya kile kitu ambacho unaona kabisa kwamba wanatoboa, wakati mimi naweza, kwa nini na mimi nisifanye? Sasa hivi na kweli namshukuru Mungu nimekifanya, na mpaka sasa hivi naona kwamba najaribu kufanya na naweza kufanya.
Kweli. Kweli kabisa.
Changamoto gani mnapitia hasa?
Leo changamoto ni nyingi katika sanaa. Cha msingi tumuombe Mungu atufungulie milango. Tumeanzia mbali kama alivyosema ndugu yangu. Kama mimi nimeanza muda mrefu na mimi. Tangu mwaka 2007 hivi. Kwenye makundi makundi tumepita nini, mambo yakawa hivi yakawa hivi. Lakini zamani na sasa hivi tofauti. Zamani tunafanya kazi, ukisema upeleke sokoni auzi, lazima uwe na jina ndio uuze. Umeona? Kwa hiyo unashangaa tumefanya kazi nyingi lakini zimefeli zote.
So mna ujumbe gani kwa watazamaji, wananchi, wanawakutazamani nyinyi, wadau?
Yeah.
Sawa. Kikubwa ni kwamba kwa wale ambao mashabiki zetu tunawaahidi kwamba hii kazi kama unavyoiona kwenye clip kwenye YouTube yetu, channel yetu ya KKP TZ, wanaona kazi. Yaani hizi ni kama tumeanza, ina maana kwamba wakae mkao wa kula, kuna kusubiria vitu vizuri, yani kuna kazi ya moto tunaipika ambayo itakuja kwenye series ya YouTube kama kawaida.
Kusubiria vitu vizuri. Yeah. Tunaileta.
Ila tu kikubwa cha zaidi tunachokiomba baadhi ya mashabiki zetu wafungue channel yetu ya KKP TZ, wakishaangalia pale watu wa subscribe kama kawaida, wa like, wa share, ili mradi tuzidi na sisi tunajua tufike na sisi kama wanavyofika ndugu zetu ambao hii
Sawa sawa. Comment, kufika mbali. Yeah. Tutaletea vitu vizuri.
tutaletea vitu vizuri. Mimi nachosema kwamba wakae mkao wa kula, wakae mkao wa kula.
Watu support, yani watu support.
Bwana Kipira, Bwana Kibandula, kuna kazi ambayo wanakuja kufanya. Tunataka tubadilike, yani tubadilishe.
Inakuja kwa moto.
Tunakuja kupindua soko la kwenye YouTube, tunakuja kulipindua.
Bana, neno subscribe hili linakuwa kidogo linawapa shida sana wasanii.
Yeah.
Subscribe sijui. Wengine wanaweza kusema labda wanapaka paka na nini, si ndio? Maana watu linawasumbua sana hili neno hili.
Kuna kipindi kimoja, kuna siku moja kuna mtangazaji mmoja siwezi kunitambulisha kwa neno.
Unamficha ficha kidogo.
Bwana kwa haraka haraka bwana alikuja kuniambia bwana hebu nitajie subscribe bwana ese.
Anajulikana.
Ukafeli bwana.
Nilichukua ndani ya kuna 10,000 hapa hapa lakini nilishindwa kuchukua 10,000.
Akasema ile ya kushausha nini?
Bwana nikasema hii sababu ya kunani? Unajua bwana ugeni.
Ya nani?
Basi nilikosa hela.
Bana, watu cheki. Na sisi tuko tunacheki Mandingo Tanga. Hii ni moja kati ya pilika pilika za hapa na pale.
Ndio.
Ni mguu kwa mguu ambaye anakuletea kipindi hichi. Hawa ni wasanii.
Sawa sawa kabisa.
Sawa bwana, usikose kulike, kutazama channel yao. Kuna vitu vingi vinakuja.
Like
Au sio bwana?
Yaani mashabiki zetu kama
KKP TZ.
Ya.
Yeah.
tunavyozungumza, jamani,
Kwa pamoja
Ya.
tunakuombeni tuko chini.
Ya.
Nyinyi ndio mnaotufanya sisi tuwe duniani na nyinyi ndio mnaotusapoti sisi.
tusupport kweli kabisa.
Sisi tutakuheshimuni na bila nyinyi sisi hatuwezi kufika mbali.
Na bila nyinyi hatuwezi kufika mbali. Sawa sawa.
Tunachokuomba, kaeni mkao wa kula.
Ya.
Pakula Kipira katika YouTube KK P
Kibandula, Kipira wanakuja kuleta mapinduzi katika tasnia ya tamthilia, ya filamu, ya sales. Yani andika KKP, unaacha nafasi TZ, ndiyo
P TZ
Sisitiza tena.
channel yetu hiyo.
Sisitiza tena.
KKP,
P
Haya.
unaacha nafasi TZ.
TZ.
Ukisha kwenda pale ukakuta jina, una nuti pale, una search, unaziona kazi zetu zote ziko pale. Jamani, tunakuombeni mshare, jamani, tunawaombeni
Utafurahi.
Sasa kazi kwenu wadau, one two cheki.
tukuje. Yes.
Kama ninavyoaga, nilivyokuja ndivyo ninavyoaga.
Yeah.
Chao.
Bwana, chenye mwanzo huwa hakosi kuwa na mwisho jamaa.